Huku serikali inapojizatiti kutoa elimu ya msingi ya bure na kwa wote humu nchini, imebainika kuwa asilimia kubwa ya watoto wasichana katika sehemu ya mashinani kaunti ya Turkana hawajajiunga na shule, baada yake wanafichwa nyumbani na mwishowe kuozwa.
Na Cheboit Emmanuel anasimulia kisa cha msichana mmoja mwenye umri wa miaka 9 kutoka kijiji cha Lorus ambaye licha ya umri wake mchanga amevikwa pete na kuozwa.
Hii ni barabara ya kutoka Lokichogio kuelekea kijiji cha Lorus, Mogila, Turkana Magharibi. Wakazi wa hapa ni wafugaji.
Agurea.
Shule chache za msingi zilizoko hapa zimeathirika pakubwa kwa ukosefu wa wanafunzi wa kike na hata wachache wanaojiunga pia huacha shule.
Ikifika wakati ambapo watakuwa wanamaliza darasa la 8 ama kuingia katika sekondari msingi, takribani asilimia 40 huwa tayari wameshaacha shule kutokana na ndoa za mapema.
Msichana huyu Audan Lea, ambaye si jina lake kamili, mwenye umri wa miaka 9 tayari ameozwa. Kwa jamii ya Waturkana, utakapoona msichana amevikwa chuma hiki ni ishara tosha huyo ni mke wa mtu.
Mtoto wa miaka 9 ambaye hajijui, hajitambui, anavalishwa shanga na alagama, anaozwa akiwa bado ni mdogo. Saa hizi shule kuna chakula shuleni, masomo ni ya bure. Kwa hivyo sioni ni sababu gani ambayo huyo mtoto hawezi patiwa nafasi ya kwenda kwa shule ili aweze kusoma.
Audan hajawahi kujiunga na shule ya chekechea na katu haelewi maisha yake halafu yatakavyokuwa, lakini ananiarifu anatamani sana kwenda shuleni ila taji hili la shingoni mwake halitamruhusu.
So inasemekana kwamba wametoa already ng'ombe 40 wamepatia wazazi wake. Serikali inafaa kuhakikisha kwamba huyo mtoto anaokolewa, kwa sababu saa hizi tukiendelea kukawia, huyo mtoto atatolewa mahali pale na kwenda kufanya nini? Kufichwa.
Utafiti wetu umethibitisha ndoa za mapema zimeathiri maeneo haya hasa Nanam, Songot, Letea, Lapur na Lokichogio. Watoto wasichana wananyimwa haki ya elimu na badala yake wamekuwa chambo cha kupata mali.
If the people of Turkana West will just buy our idea that they will get the knowledge that is being imparted to them that going to school, letting your young girls and boys that's below 18 years go to school, have their right to health, have a say, a voice in a community is important.
Iwapo serikali haitakaza kamba kwa kuwachukulia hatua watakaokiuka sera za elimu kwa wote, basi ruwaza ya mwaka 2030 kutimizwa itasalia ndoto.
Mzazi ule ambaye anapatikana na mtoto ambaye anatakana akiwe shuleni, huyo mzazi anatakiwa ashtakiwe, na akishtakiwa anatozwa faini ya shilingi 100,000 au kifungo cha miezi 6 ama vyote mbili, alipe faini ya shilingi 100,000 na pia afungwe.
Chief ni mfanyikazi wa serikali, yeye anafaa kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba visa kama hizo hazifanyi nini, hazifanyiki. Pia kuna wale viongozi ambao ni wa county.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Lorus, Lokichogio, Turkana Magharibi.